Naibu Rais William Ruto kwa mara nyingine amekariri kuwa ripoti ya BBI haifai kutumiwa na viongozi kubadilisha katiba kwa lengo la kujinufaisha.
Ruto akizungumza katika kaunti ya Meru amewataka wanaopigia upato mchakato wa BBI kuwaeleza Wakenya kinaga ubaga.
Na Ruto akiwa ameandamana na wandani wake pia ameonekana kuendeleza siasa za walalahoi na walala hai kwa mwaka 2022.
Mimi ni deputy president wa Kenya na Wakenya wote, hata wale hawana viatu, hata wale wa kinyozi, walinipatia nafasi hiyo ya kuwa deputy president wa Kenya, na wako na haki ya mimi kuwafanyia kazi.
Kuna watu wako hapo headquarter wanaitwa akina Tuju, akina Murathe. Mliwaona hapo wakitafuta kura? Wameleta kisirani kwa hiyo chama. Hiyo chama sisi ni yetu, tutakaa ndani. Lakini wakilete kisirani, hakuna mtu nakuaga na haja na chama, tunakuaga na haja na kiongozi wa chama.
Jomo alikuwa mzee kuliko Moi, akaachia Moi. Moi alikuwa mzee kuliko Kibaki, akaachia Kibaki. Kibaki alikuwa mzee kuliko Uhuru, akaachia Uhuru. Jameni, Uhuru anaweza kuachia mzee kuliko yeye jameni?